Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nikuletee maajabu ya kimea cha ngano, hali maarufu kama wheatgrass, katika kutibu magonjwa mbalimbali. Kimea cha ngano inaweza ikafanya maajabu katika mwili wako kwa sababu inayo uwezo mkubwa sana wa kupunguza mafuta yaliyozidi katika mwili wako. Lakini pia ni nzuri sana kwa pressure ya kupanda, high blood pressure. Lakini pia ni anti-anemic, yaani inapambana na upungufu wa damu katika mwili wako. Lakini pia inatoa sumu nyingi sana, yaani inafanya kitu kinachoitwa detoxifying au detoxification katika mwili wako. Lakini pia ni antioxidants, ni kiwasumu, inapambana na free radicals katika mwili wako vizuri kabisa. Lakini pia ni anticarcinogenic agent, zile chembechembe zinazoweza kupelekea saratani katika mwili wako. Lakini pia inalainisha kuta za tumbo kuwa vizuri kabisa na kumwezesha mtu kuweza kupata choo vizuri. Kingine ni kwamba inapambana sana na vidonda vya tumbo. Sasa utaandaje kimea cha ngano? Tunahitaji upate mbegu za ngano kama robo ikiwezekana, alafu unaziosha. Baada ya kuziosha uziloweke angalau kwa masaa 12. Baadaye uyatoe kwenye maji, alafu uchukue udongo uweke ndani sehemu ambayo imetulia, unaweka kidogo, alafu unachukua ngano unaweka kwenye ule udongo, alafu unachukua kitambaa ambacho iko kama mithili ya pamba, alafu unafunika kwa juu. Aidha unaweza ukachukua kama bakuli kubwa au container fulani ambayo ni kubwa, alafu ukaweka udongo ndani yake kidogo, alafu ukachukua mbegu zako ukaweka, alafu ukafunika na kitambaa fulani hivi. Utakuwa unanyunyizia maji asubuhi na jioni mpaka pale mbegu zitakapoanza kuota. Zitakapofika sentimita kama 2 hadi 5, utaweka container yako au kimea karibu na mwanga, unaona, au unaweza ukaweka karibu na dirisha. Baadaye zikae hapo kwa siku 10 mbele. Baada ya siku 10 zikifika sentimita 10 hadi 12, yani kimea ikiota urefu wa sentimita 10 hadi 12, basi unaruhusiwa kuzikata. Sasa unapozikata unatakiwa uchukue tu majani peke yake, uache mizizi. Aidha pia unaweza ukachukua na mizizi ukaosha vizuri ukasaga kwa pamoja, lakini tunashauri uchukue majani, unakata kwa chini kabisa. Chukua majani yako yaoshe vizuri kwa maji ya moto, osha vizuri kabisa. Baadaye saga kwenye blender, weka maji na saga vizuri kabisa. Baada ya hapo unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara 3 au mara 2, angalau ndani ya siku 14 hivi utaona matokeo mazuri sana. Na kama utakuwa na swali basi usikose kunitafuta kwa hizo namba ambazo zinaonekana hapo. Nashukuru sana na tukutane katika video nyingine.